Mheshimiwa Mbunge, wajibu wangu mimi ni kukuombea afya njema. Wanadamu tunakuwa na mapungufu mengi, lakini kama kuna nafasi Mwenyezi Mungu anapokea dua yangu, mimi nakuombea afya njema, watumikia wananchi hawa, kazi unayoifanya wanaiona, wanaona upendo wako, najua hawatakuangusha, na ishara ya kutokukuangusha ni makofi mengi na vigelegele ambavyo wanakwenda kupiga muda huu, na hiyo wameifanya kwa hiari yao. Nne, kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Ubungo wakiwemo hawa Wanasinza, naamini mtakubaliana nami, naomba tuungane kwa pamoja. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Wabunge wako wengi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunazishukuru sana busara na hekima za Mheshimiwa Rais. Hatimaye jicho lake likamuona mbunge wa jimbo letu la Ubungo kwamba anafaa kumsaidia Mheshimiwa Rais kama waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Tunakushukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumpa nafasi mbunge wa jimbo la Ubungo. Nami kama mkuu wa wilaya hii nao wabunge wawili, na mbunge wa jimbo la Kibamba Isa Jumanne Mtemvu, na nina mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Nimthibitishie Mheshimiwa Rais, ninafanya kazi kwa ukaribu sana na wabunge hawa, na kwa kweli wanawatumikia wananchi waliowachagua. Ndugu zangu, mimi nimekuja na wenzangu ndani ya serikali. Kazi kubwa ambayo imenileta kwenu ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuzunguka kwenye miradi yote ya maendeleo, kuona fedha ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameileta kwenye wilaya yetu. Tumekagua miradi mingi na kwa kweli tumeiona namna ambavyo Sinza inapiga hatua. Jipigieni makofi mengi sana. Sinza ya leo sio Sinza ya jana. Mheshimiwa Rais ameendelea kuitendea haki Sinza hii. Wawakilishi wenu kuanzia ngazi ya mitaa wameendelea kutimiza wajibu wao vizuri wa kuyafuata maoni ya wananchi, changamoto za wananchi na kuziwasilisha kwenye vikao mbalimbali vya maamuzi, na hatimaye serikali inaleta fedha nyingi. Wilaya yetu ya Ubungo imekuwa na changamoto kubwa tatu, Mheshimiwa Waziri. Kwa muda mrefu tumekuwa na changamoto ya maji, tukawa na changamoto ya miundombinu ya barabara, na kukawa na changamoto ya urasimishaji wa ardhi kwenye baadhi ya maeneo, hasa baadhi ya makampuni kuingia huko chini kuchukua fedha kwa wananchi na zoezi la urasimishaji kuishia njiani. Lakini kwa kazi kubwa ambayo serikali imeendelea kufanya katika wilaya yetu, changamoto hizi sasa zimeanza kuisha. Ukija kwenye hoja ya maji, kwa sasa changamoto ya maji imeanza kufanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Ukienda jimbo la Kibamba ambalo ndio lilikuwa lina changamoto kubwa zaidi, miradi mikubwa imefanywa na serikali. Ujenzi wa tanki la maji kule Mshikamano na ujenzi wa tanki la maji kule Tegeta A. Na changamoto ya maji sasa imeanza kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Changamoto ya barabara, majawabu umeyasema hapa mbunge wa jimbo, na mtaalamu wetu amesema kuna mradi ambao wananchi mlikuwa mnauzungumza sana, mradi wa DMDP. Mimi sitaki kurudia kwenye orodha ya barabara, nataka niwaombe tutumie mkutano huu wa Sinza kumpigia makofi mengi rais wetu mpendwa, kwa sababu ndani ya miaka miwili tumepata mradi wa DMDP. Sasa tumpe makofi ya heshima matatu, tunakwenda makofi 321. Sasa unapiga tatu, unakwenda mbili, unamaliza moja. Tunakuwa tumempatia Daktari Samia Suluhu Hassan shukrani ya makofi 321 kutuletea mradi wa DMDP katika wilaya yetu ya Ubungo. Sasa tunaanza makofi ya heshima. 3, 2, 1. Makofi 321 kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kazi yangu ya pili sasa ninayotaka kuifanya hapa, pamoja na kazi njema inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kusukuma gurudumu la maendeleo, akisaidiana na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, akisaidiana na Mheshimiwa Diwani Awino, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sinza B na mitaa yote, nimekuja kuwasikilizeni. Kuna kero gani ambayo bado mngependa serikali ifanyie kazi? Kama ni ya kuichukua, Tuzungumze na wataalamu hapa, nini tunakwenda kufanya. Kama inahitaji ufafanuzi, wataalamu watupe ufafanuzi hapa. Kwa hiyo, kwa sababu muda umekimbia, nisiendelee kutumia dakika nyingi. Nataka nitumie nafasi hii mbele ya wawakilishi wenu wa wananchi, nisikilize kero zenu mlizonazo.